All right, a very good morning to you. It's now time for the hustle part of the Power Breakfast news and the Power Breakfast show today. Today, the topic is fresh and clean. We're talking to those people who make it fresh and clean for us and who help us keep it fresh and clean. And so today we have, you can see here we have, as the good say, them car wash things. We have Mama Safi over here washing. We have the gentleman over there who is going to be talking to us about the shoes. And then at the far end there we have kunoa kisu na pia kuna kuosha carpet. We want to find out how these people make ends meet and the challenges that they face. I mean, we see them every day. We probably use them and just pay them and let them go. But what is the story behind their story? That's what we want to find out today. And always it's Thursday, and today also we have the one, the only Yegus, Patrick Igunza. Remember, first of all, you can get in touch with us. The hashtag to use is for breakfast at Citizen TV Kenya, at Willis Raburu, at Kirigo Ngarwa, at Patrick Igunza, and now over to at Patrick Igunza.
Thank you very much indeed, Willis. As you said, excuse me, as you said, it's about keeping it fresh and clean. And so tuko na wasee kadhaa hapa wenye wametoka streets, wameamua ni kujituma. As we always do it on Thursdays, is just to ensure that we are indeed advocating for that particular hustle. And so we will be moving directly to them just to have a word with them, help them, talk to us and help us understand exactly what their hustle is all about. What is it that they do on a daily basis? What is it that actually prompted them to come into this kind of businesses or perhaps occupation, and how they intend to move about in terms of whether they will escalate to other source of other types of occupation. Willis Raburu, if you may join me, we will be talking to them. Niaje mzae?
Niko fit man.
Hi, nakubambaje leo?
Niko sawa. Nilikuwa na clinic carpet hapa kiasi.
Yes.
Lakini kwanza Igunza tumekanyaga carpet na viatu na ndula, as you could say.
Ai. Wow.
So sijui he's cleaned the carpet na umeshakanyaga tena.
Unajua
Haina ngori. Sasa that's the reason why zinakwanga kejani and sometimes we cannot control wase kukanyaga carpet. So at least tutampatia wax na tuone inakuwaje ama vipi.
Yes. Wewe poa.
So tuta come back to you later, but Willis ukibonga na msa wa kisu na Mama Safi and then tuone inaendaje.
Yeah. All right. Well, I want to go and start way back there with the guy who's doing the car wash. Then we'll come back to Jamaa Kisu. So we want to go over here, and as we pass by here, we'll come back also later to the guy car wash, a very special friend of ours today. He does this, and he's partially blind, and so he'll tell us his story as well, all in an effort to make ends meet. And then, of course, there is Mama Safi. Most of the times I'm sure hata leo either umewacha kifungu nyumbani ama umesema mama wa kuosha atakuja. So we're going to talk to her as well and let her, she'll also give us some details. But let's find out more from the gentleman right here who is busy already washing a car over here. Let me try and see if we'll get round to him. So, labda pengine utueleze kwanza jina lako.
Kwa majina langu naitwa Samuel Kimani. Na mimi ni mwoshaji wa magari. Ya
Na ulianza kuosha gari lini na uliingiaje kwa hii kazi?
kwa hii kazi niliingia kwa vile niliona nimesumbuka mtaani, kuna biashara. So hapo kwetu kuna mali, kuna kamto kwetu ni Kangemi.
Kwenye ni wapi?
Nikaona naweza anzia hapo, angalau nisiingize kwa mambo ya hii nchi ya kuiba, kunyang'anyana, nioshe magari.
Na kwenye hii kazi huwa una changamoto gani zenye zinakukumba?
Changamoto ni mingi, sababu naweza kutana na mtu ametoka na huko na visirani zake, akuja ukimwoshea gari, labda kuna kitu haikuweko, anza kukuambia ndo umechukua, so unakuta mna discuss mo sana.
Na uko na place yako yenyewe ya kuosha gari ama ni kama pia uko employed kwa mtu mwenye ako na place ya kuosha gari ama mnaoshanga tu gari?
Ni place tu tumefungua tukiwa maboi, saa tunashikania hivyo tu la hivyo tu.
Na mtu juaje ame make profit tuseme na pia utatuambia vile wenyewe ucharge kuosha.
Oh, ina depend, so kanisa ni hivi, kuna ya 200 personal, hiyo ni ndani na nje.
Hiyo ni ndani na nje.
Personal kuna ya 150. Wengine kuna wale tu customers wa kawaida, bei iko chini, bei ni kuelewana.
Alright, so tutawacha uendelee kuosha, tutaona kama itatoka safi, tutarudi tena kuongea na wewe. But I want to toss it over to Patrick Igunza pia, who literally ananoa makali. All right, over to you, Igunza.
So thank you very much indeed once again, Willis. Saizi tuna shift focus kutoka kwa msichana Oshandae tuingilie msichana na Masakinda. Unajua Sakinda, Maukapi, Daga, vitu kaa hizo, aka visu. So brother, labda tu uanze ukituambia jina yako.
Jina yangu ni David Gitonga.
Aha. Na so weko hustle zote tu ulicheki mambo ya kunoa hizi mabidhaa ndio itakubamba.
Niliangalia hizi mabidhaa ndio itanibamba, ndio nikichomoka tu kwa kenja hivi najua naenda kazi yangu, juu hatutasumbuana na mtu. Alafu naona inipelekagi vibaya, inanibamba, nikiingia hustling zangu napata riziki yangu kila kitu.
Okay, so umefanya hii job ya kunoa visu miaka ngapi?
Niko na miaka saini ya hii ni mwaka ya 8.
Mwaka wa 8. Na unatosheleka? Unaweza ukasema ni job ambayo unaamka asubuhi na uko una look forward kuifanya kila siku?
Hainiangushi, lakini nikipata ingine naweza pandilisha, lakini hii hainiangushi juu inaniriza kimaisha yangu.
Okay, na hustle yako wewe upigia mtaa gani haswa?
Mtaa yangu sana ni Kibila, Kibela.
Kibera. Aha. Na juu uko na bike inamaanisha pia kuna saa unapiga ngandirao zingine unaenda mamtaa zingine.
Raundi napiga mbali sana, naweza toka hapo Kibila niende mpaka Kawangware.
Aha.
Napiga raundi za ingine mpaka Ngong, juu ni mbaki inaenda na spindi. Yani napandisha mitaa hivi, hata majengo za ingine naingiaga.
Okay, na hebu tuambie saizi naona unanoa slasher. Kwa Kiswahili wanaita ringa. Hii itanigharimu pesa ngapi? Na hizi vitu zingine zenye uko nazo hapa itatugharimu pesa ngapi kunoa?
Hii ni tofauti. Customer akileta kama hii naipiga kama 70, lakini kisu ni mbao mbao.
Kisu ni mbao mbao. Okay, na kuna changamoto, kuna shida fulani fulani wewe ukabiliana nazo wakati unachapa hustle?
Siko mingi sana. Saa ile mtaani unafanya fanya job yako hivi, unakuta mzee mwingine ni mlevi ama mwenda wazimu, amechukua kisu, itabidi ung'ang'ane naye mpaka mnyang'anye hiyo kisu, ndio si mara moja. Ama unasikia hii kama mtaa Kibera, si unajua iko na mambo mingi.
Yeah.
Unasikia mtu alidungwa kisu, unasikia huyu ndio mzee wa kunoa, ndio anajulikana sana, ndio mzee alinoa kisu. Sasa unaona hapo pia umepatwa na ngori.
Hizo je, unasikia hizo ngori. Uko mtaani wewe umepiga hustle yako, alafu mzee anakuja anachukua kisu hapa hivi anaingia mwingine, inakuwa ni blunder. Kwa siku unaweza ukakafunga na pesa kaa ngapi?
Unaweza wesi ukiwa serious unasika saa ile uko sawa, unasika 800, 7, ukauka ukosi mipanji yako na una imbalance mpaka inaingiana.
Inaingiana. Sawa mzee. So unasikia hapo hivyo kwa siku punch so 6, so 7, so 8, na ni job too simple ya kunoa makisu, kunoa masakinda mtaani, ukikaa mtakwambia ni maukapi, na inambamba tu hiyo design, ameweza kulisha familia yake, anaweza kulipa nyumba. Ni hustle. There is no need ya kukaa home ati una expect oh do itatoka wapi ama wapi. Ni kujituma. That's why kila Thursday tuna bring hustle live on your TV sets kuensure that tunakuchanga moto, tunakuchallenge, tunakuget courage ya kutoka nje na upige hustle angalau uweze ukapata kakitu kwa pori yako. Kuna msemo mwingine hapa hivi anaitwa Peter, yeye naye ni mspecial tu kivyake, lakini kabla tubonge naye juu ni Shushaina, nitaitoss back over to Willis so that he can tell us what's happening at the other side.
All right, thank you very much, Patrick Igunza. Na pia, as Patrick Igunza said, he's going to settle in there. We already have a candidate waiting to be served by our good friend over there, and he has a very interesting story as well. And so do everybody. Nataka kuongea na mama mwenye amekuwa famous sana. I'm sure it's something that happens a lot in various estates and in various houses. Labda ako kazini hapo, so I'll try to get our level. Mama, pengine utueleze unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Florence.
Na Florence, hii kazi umeifanya miaka ngapi ama kwa muda fulani? For how long?
Hii kazi nimefanya kwa muda mrefu sana. Nimefanya kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15.
Zaidi ya miaka 15 hii kazi hii.
Fanya hii kazi.
Na unakuanga area gani?
Ninakuanga area ya Kawangware. Ndio.
Na mbona ulichagua kufanya hii kazi?
Hii kazi imenifaidi sana katika maisha yangu na ninaipenda sana. Ndio.
Na tuseme sasa, unaona vile sasa kuna buckets tatu hapa. Mtu juaje, unapima aje idadi ya nguo kulingana na ndo ucharge mtu rather in a specific way. Tuseme utajuaje sasa akikuja na bucket hivi imejaa nguo, lakini pengine kuna nguo ndogo ndogo huko ndani, utajuaje how to charge?
Hiyo tunaongea tu na yeye, nitaweka chini alafu namwambia hii ni kiwango fulani, unafaa unipee kiwango fulani, na tunaelewana tu na tunamalizana na yeye hapo.
Sasa for example nikikuja na sasa hivi vile unaosha hii inaweza kuwa pesa ngapi hii ya leo?
Hii ya leo hii ukinipea 700. Ndio.
Na pia kuna wale wenye kama wewe wenye mnaosha alafu tena si nguo peke yake, mtaosha nyumba. Kuna wengine pia wanakuja wanapika. Sijui kama wewe unafanya zote.
Mimi huwa nafanya kufua na kuosha nyumba, kupiga pasi. Hiyo ndio kazi yangu yenye mimi nafanya na ninaipenda sana na ninaifurahia pia na inanifurahisha pia. Ndio.
Na wewe una make tuseme pesa ngapi, tuseme kwa wiki? Unaweza useme ukiwa tuna wiki mzuri utamake kama pesa ngapi?
Kwa wiki.
Hesabu imekuwa ngumu kidogo. Anyway, sawa, bado tutarudi kwako, so utatuambia tu baadaye. Lakini pia tuseme how important is, na tulikuwa tunaongea hapo awali, how important is it to gain your trust ya mtu, hadi kuna wale hata wanawacha kifunguu, wanawacha key, wanakwambia key iko place fulani, wewe enda tu uchukue ukuje uoshe.
Hapo inategemea venye mtu amekuamini kulingana na kazi yako venye unafanya. Unajua mtu akikuacha kwa nyumba yake, kuna vitu mingi ziko kwa hiyo nyumba, na kenye venye anarudi huwa anapata hizo vitu zake ziko venye ilikuwa, mpaka mtu inafika mahali anakuamini, hata hiyo kifunguo inafika mahali anakuachia. Mimi mahali pengi penye nafanya kazi huwa nimewachiwa kifunguo, ninaingia kwa wakati, ninafanya kazi, nafunga, ninatoka tena, ni hivyo. Hata saa ingine hatuonanangi na mdosi, kitu kama hiyo.
So na
Kulingana na venye wameniamini. Ukienda kufanya kazi ya nyumba ama kazi yote umeitwa kufanya kwa nyumba, kama mwenyewe hayuko, kuwa mwaminifu, ukuwe na uaminifu na heshima pia. Ukiingia mahali pale uheshimu vitu za wenyewe, uheshimu nyumba ya mwenyewe. Usifike mahali pale hata uko peke yako, lakini unajisikia wewe uko huru sana, unachukua nyumba.
naanza kuona TV.
Hapana, uheshimu vitu ya wenyewe, si yako. Fanya kazi yenye imekupeleka pale, siku yako ikifika pesa zako upewe na unasonga mbele. Ndio maana watu wanakuamini.
Safi kabisa. Najua kuna Igunza ameleta hapa nguo zake pia sioshwe, so tutawacha uendelee na kuosha na tumrushie Patrick Igunza hizo za. But before I do that, just a reminder of how you can interact with us. Your comments and views and questions maybe you have for them. The hashtag to use is Power Breakfast, hashtag Power Breakfast, and 22422. That is 22422, hashtag Power Breakfast 22422, and we'll be able to talk to you as you talk to us. Over to you, Igunza.
Thank you very much indeed, Willis. We are getting you loud and clear. Na so tumeshift hustle, tumekuja hapa hivi kwa msee mmoja mjanja kivyake, msee mwenye actually atakushangaza tu kivyake. Na so labda tu mzito uanze kwa kutuambia jina yako.
Mimi kwa majina naitwa Peter Malewa. Naam bwana.
Peter Malewa ni shushaina. Shushaina wa design tu yake. Kitu yenye huwezi jua, Peter Malewa ana uwezo wa kuona, ni blind in other words, lakini haijamlimit, anapiga hustle, anapiga viatu rangi na amepata wateja. Saizi kuna msee tayari ashakam na nataka kuwitness tu saizi akimng'arishia ndula. Pia mi later on gwanda za mine atazipiga hustle. Peter, ni nini ilifanya ukaamua kupiga hustle yako ikuwe ni shoe shining?
Aise, sasa mimi niliona badala ya kuombaomba mtaani, nikaona kuombaomba ni kazi ambayo haivutii. Ndio nilikaa nikafikiria, nikaona manake niko na familia, nikaona ni vizuri sasa mimi mwenyewe nianze biashara ya kufanya kazi kama hii ya shushaina ambapo haina wengi walemavu. So ndio ilinipa changamoto na nikaona nikianza hii kazi bila shaka nitaweza kujipa riziki ya hii kazi.
Okay. Lakini uwezo wako, I mean, kukosa uwezo wa kuona haikuja kama changamoto katika kazi yako.
Aise, hiyo hata sikuchukua kama ni tatizo wala ikanistua ati moyo niseme juu sioni itafanya nisifanye kazi. Hapana, nilichangamka na nikaona ni kazi naweza fanya kwa bidii sana.
Okay, swali la msingi kutoka kwa watazamaji na wale ambao wanatutazama itakuwa ni unawezaje kutofautisha aina mbalimbali za rangi ambazo unatumia katika kazi yako?
Sasa mimi mwenyewe wakati ninaponunua rangi, huwa kila rangi kama nimenunua black na nataka nisiconfuse na brown ama na dark tan, nikinunua zote zikiwa the same size, lazima moja nichukue ni mark mahali fulani, ndio nikiguza mahali najua hiyo ni gani, ili ndio nisiweze kufanya confusing ya marangi.
Okay.
Na
Na wakati mteja umeshamchapia kazi yako fresh, amefurahia, kiatu kimeng'ara, wakati anakupa zile hela, huwa unaweza kutofautisha especially ikiwa ni noti?
hapo mbeleni nikianza nilikuwa naweza kutofautisha, manake vidole vilikuwa soft kidogo, lakini sasa sababu ya kushona shona viatu sana, kushikashika ma super glue, magam, so vidole zinakuwa na crutches, sasa inakuwa ni ngumu sana ku notice. Lakini kwa wakati saa zingine huwa naweza shika hivi ni notice hiyo ni ngapi kwa wakati. Ndio.
Okay. Na unaweza ukasema ni changamoto zipi ambazo wewe ukabiliana nao katika hustle yako ya kila siku kama mpiga rangi ambaye hana uwezo wa kuona?
Naam, zipo, maanake wajua hii dunia tunaishi lazima yakosi matatizo kidogo. Kuna wengine nitakuja mtu nimfanyie kazi kidogo, nishamalizia, amesimama kando, nitanifikiria kwa hapa karibu, kumbe yeye ashaenda. Unaona bwana, sasa hizo ni jangwa moja huwa zinanipata. Kuna wengine mtu anaweza kuja nimfanyie kazi anipe 50, aniambie hii ni 100. Sasa pale namregeshia chenji, kumbe nimemregeshia chenji mingi na ashaenda. Naam.
Wakati unapiga hustle yako, tumesikia mwenzetu hapa ambaye ananunua visu kwa siku hawezi akakosa kwenda nyumbani na labda shilingi 500, 700 ama saa ingine 800 iwapo siku ni nzuri kwake. We, siku yako nzuri itakuwezesha kupata shilingi ngapi katika hustle yako?
Sasa katika soli yangu hii ya kazi hii yangu huwa inategemea. Kuna msimu wa kazi hii yetu inashika vizuri, kama msimu wa mvua huwa tunajua kuna kazi vizuri pale, najua siwezi kosa kangiri, najua hivyo kuendelea.
Okay.
Na kuna wakati mwingine kama vile sasa unaona tukiwa na kiangazi huwa kazi isongi sana, kazi iko chini kidogo.
Safi, tunapomalizia malizia, umeweza kupiga hatua gani za kimaisha kutokana na kazi yako?
Aise, sasa katika hatua za kimaisha ile mimi sasa ninayotarajia sasa, hata kwa sasa hivi nilikuja nikaona hii kazi pia ni nzuri na nilishia family, na hata hivi sasa wakati rais alitangaza akasema walemavu pia tupewe ma certificate tuweze kufanya kazi, niliweza pia kuregister company yangu ya Petna and Supply, Petna Supplies. So wakati naona hii iko chini kidogo, huwa naingia ingia huko kwa makaunti kidogo nikitafuta vile naweza pata tenda kidogo huko pia. Naam.
Na ushapata tenda kadhaa?
Tangu niregister mwaka jana nimepata tenda mbili tu kwa kaunti ya Makueni County. Ndio.
Nafuu na unashukuru.
Naam bwana.
Okay. Ndio mzee, unasikia hustle hapa hivi. He's a blind man, but that has never been an impediment to him. He's a shoe shiner and he's doing his work with some sort of perfection. And he's saying that it has enabled him actually not only to continue doing it, but rather to register a company. He's won a few tenders in Makueni County and he's a proud man. That's the message that we're sending out there. Don't just sit at home. Go out there, find something, do something, make sure that you're not just a beggar. Willis, where are you?
All right, well, Igunza, I'm inside the car here. We are, remember, we're also focusing on those who keeping it fresh and clean. And so we're out here, and we are with the gentleman who has been explaining to us that they charge about 50 to 150 for different set of cars. And just a reminder again to our viewers, the comments that are coming in on hashtag Power Breakfast are basically, some of you are even doing the calculations. Look, saying, hey, if this person makes X amount of money, then in a month makes Y amount, you know? So that is just goes to show, like what Igunza was saying, that if you work hard at it, you can continue to make it. So remember, hashtag Power Breakfast and 22422. But let's go outside and talk to our good friend here, find out what more is happening. And so ako hapa nyuma, wacha tumtoe hapa. Kuja hivi. All right, so tuambie, tumeelezwa na ule rafiki wetu wa kufua, amesema kwamba it's very important kuwa ukiwacha nguo kwa nyuma, Joanna deal na manguo, ukuwe na ile trust ama uaminifu. So tuseme wewe Kuna wale wana pesa kwa gari, hata wanakuachia kifunguu. Inafikaje hadi mtu anakutrust hivyo?
Chukua trustworthy, hata unaweza jitolea umuonyeshe kweli mi niko trust, uwe na trust, so anaweza kama akakutempt aweke kitu akujaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiona uko trustworthy, so hata gari anaweza akakuachia na kupatia key, utaniletea gari, ama unampatia namba, akihitaji oshwe anakucall, unaendea gari, unakuja unaosha, kisha unamrejeshea. Yeah.
Na pia kumekuwa na ile changamoto, pengine naweza kuwa nimekuja nimekupatia gari, kisha umecheza mziki hadi haianzi, it doesn't start. So what is the kitu kama hiyo huwa una deal na situation kama hiyo aje?
Hiyo huwa tuna avoid sana juu kwanza ukiona gari ni automatic, kucheza mziki hapo unajua una risk, so hiyo una stop. Lakini kuta gari ni kama manual, utaweka mziki na usikie, lakini sio kwa muda mrefu, kiasi tu, and then una switch off, una start, unasikia iko poa, hiyo game inaisha hivyo. Yeah.
Na normally sijui kama nilikuwa nimekuuliza, lakini ile profit yenye tuseme kama mwisho una kwa a good okay, let's say tuanze na a good week, wewe mwenyewe unaweza make kama shilingi ngapi?
For example, kwa kweli kwa week on weekdays ukisema per day una 1800, but on weekdays inaweza get 1500 or 2000. Yeah.
Na siku za high traffic ama nyinyi okay, for example nyinyi hufurahia kukinyesha kwa sababu watu wanaleta gari ama?
Hata kukinyesha ndio shida. Cause unaona hata kunanyesha gari nitosha tena ipate uchafu. So wakati wa vumbi na kaunyevunyevu kiasi, hiyo ndio siku poa. Yeah.
Haya. All right, I'm just going to take a few of your comments here and then I toss it back to Igunza akiwa pale na Mama Safi. There is Mike_Modo says, Mama Safi and the blind Shushaina, my heroes. I mean, we really do celebrate the blind Shushaina. He's doing quite a job. And so we had asked on our Citizen TV Kenya platform, do you have the Mama Wakufua's phone number on speed dial? Somebody has actually put the first few digits saying 0724 3657 dot, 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 dot. Then also we have somebody saying Igunza sheng yako iko wazimu. And then most people are showing their love for the Shushaina guy and asking some of the questions that I also posed to him about trust. So keep them coming. The hashtag to use is Power Breakfast and 22422 as well. We'll be some of them later on. But I want to get it back to Igunza because he has some more questions for Mama Safi. Igunza, kwako.
Thank you very much, Willis. Once again, tuko hapa hivi Communication Center ni Thursday, Power Breakfast, hashtag @KerigoNgarwa, @PatrickIgunza, @WillisRaburu. Tuna shift focus kutoka kwa mswa Shoeshine saizi tunaingilia mambo ya kapenje. Hii ya leo ni ya blue. Labda mzito tu tuambie, hii carpet ni ya kejani ama ni ya job gani specifically?
Sasa unajua hizi carpet zinakuanga na zina range. Kuna zile carpet ziko meant for studio, special meant for studio, na kuna zile za kejani. Sasa ukiona hizi za studio, kama sasa hii yenye naosha sasa hii ni carpet ni special iko meant for studio. Tunatumianga mashine inaitwa Hoover. Hoover ina sucking those particles, dirty particles zenye lens za kamera inaweza onekana hewani. But huko mtaani mtu akiweza niambia kuja unioshe carpet, mimi nachukua tu ile ya kawaida. Hii hapa mimi hutumianga tu hii. Natumianga hii ya kawaida. Hii sasa ni ile tu unazidi tu nayo ukitoa tu chafu za juu. But hii sasa inakuwa meant for zile, hata kuna wale watu wa rich wanakuwa na hizo carpet, wanaweza waitia watuambie tuoshe.
I see. Na ni wase gani wanakuanga clients wenyu sana sana?
Sasa clients mostly kuna watu wanakuwa na studios. Unaweza pata mtu huko mtaani maybe amefungua ka studio West, amecome up na carpet kama hii. Unajua hizi carpet unaweza ambia tu mtu yote kuja uoshe, sababu ile clarity ya picha zile zanaenda kutumia. Sasa hao ndio wanatuita, tunaenda tunawacleania. So ana specify, anaweza sema niko na machine, utanilipisha ngapi, ama mnakuja na machine yako. Tukikuja na machine yetu inakuwa expensive kiasi.
Okay, na hii ni hustle unaweza sema yo ujipa daily na ni hustle yenye pia inakuwezesha kukimu mahitaji ya kimaisha.
Sasa unajua hizi carpet hatuoshangi on a daily basis. But yule client tumeoshea, kama tumeoshea studio fulani, seme Igunza Studios, wewe utatulink na mtu mwingine, si ndio?
Huyo mtu atatupigia simu tuende tumoshe hizo carpet. Saa zingine unapata studio kuna carpet kama 4. Tunacheki na kwa advantage kwetu. Sasa ni
Okay. So in other words, ni kaa wewe ume specialize na cleaning ya kapenje za studio, si ndio?
lakini unajua ile ya kawaida mtu akiniita, unajua ile ya kawaida ina ati hustle mob. Ni kahawa tu kumwaga maji na kupitisha, not unless client sasa amespecify amesema mimi yangu msitumie brush za kawaida itaharibika, tumia machine. But mostly studios ndio tunatumia cause mtu wa kawaida unajua anaukanja tu do ya kahawa tu anakwambia niko mbaya, but ule msee utamwambia ile do unataka kulipa.
Okay. Na speaking of do, nyi washika mapinga senye msee amekam kai kapenje saizi mwenye ameleta utamshika mapinga,
Manze nikiongea hivyo je, sasa wale client nishaioshea, so wanaweza sema kumbe ulitulipishanga do mbaya, lakini ina range kutoka kitu kama 25 to kitu kama 10K.
lakini ina range from what to what?
Unajua kuna macarpet zenye ni kubwa. Carpet ni kubwa na machine pia inaweza beat. Unajua kuna carpet machine pia hii si ati ni binadamu, inaweza beat pia. Saa zingine unapata mtu inabidi stima zimeenda, inabidi sasa tunatumia generator yetu na generator na kunywa.
Na get mse, lakini hustle inajipa.
Iko sawa hiyo, unajua as long as unajua mtu yeye anaweza nini nini, mtu unaishi fiti, unaweza nunua kiatu, unaweza lala poa, iko fiti.
Safi brother. Endelea kubonga na sisi #PowerBreakfast. Na saizi hivi nataka kuitos over to the one and only Willis Raburu aka the Bigfoot atueleze mali amefika na hiyo hustle ingine. Ni kujituma jo. Wase wanabonga kwa social media wanasema wase wachape work. Maboys wajitume. Hakuna kukaa home na kulezea around. Willis, take it away Pete.
All right, thank you very much. As usual, I am always Igunza's translator, meaning Mkalimani. So what he's saying is, most people are saying that they want, they're looking at this, and even the comments that I'm reading here, they're basically saying it is good that these guys have come out and they're doing their thing. They're not seeking alternative, and by alternative, I mean illegal means of looking for money, and they're keeping it straight on that particular hustle. And so, tulikuwa na mteja hapa na amemaliziwa. So utamlipa. Client wetu anaitwa Zedekiah. So I will give his pay his homage over there, and tumeshukuru sana. All right, pengine niulize Peter, tukiendelea, wacha kwanza niende huku chini. Unajua sasa, na ukifika utajuaje mtu amekupatia 50 bob, 100 bob?
Sasa mteja akija kama na pesa ya noti, okay, hapo mbeleni nikianza manake vidole vilikuwa soft, manake nilikuwa sifanyi kazi pale, ilikuwa rahisi sana kutofautisha pesa, manake ilikuwa nashika kwa wakati mmoja tu, manake huwa tunafunzwa mpaka kushika material ya pesa, una notice hii material gani ya noti. Lakini sasa sababu nashona sana viatu na kupaka masopa glue na magamu, inakuwa ngumu sana kurealize kwa haraka. Yeah.
So unalingana tu na.
Huwa anauliza mteja ni ngapi? Kuna wale wangwana, mtu atanidanganya, huwa ananiambia ni ngapi, alafu mimi akiniambia kama ni 100 namregeshea change, kama ni 50 nampa change. Lakini kuna wengine wale waragai vijana vijana hawa siku hizi, anaweza kuja nipe 50 aniambie ni 100, ni 100 ama ni 200. Manake anajua sina uwezo wa kuona, itabidi nimregeshee change hivyo hivyo. Naam.
All right, well, those are some of the challenges that he faces over there. Peter there telling us his challenges as well. Basically, pia tuende just as we wrap up. Hapa Mama Safi, tumekuita Mama Safi, amemaliza, she's pretty much done. Sasa she's hanging them right here. And Igunza, shati yako ndio hii hapa. Shati ya Igunza ndio hii hapa. So huwa tuseme pia ukishamaliza kuna zile tunaitwa value additional services. Huwa pia unazipiga pasi ama utangoja by the time umalize kuosha, uzihang, pengine kuna jua hiyo siku, umalize kuosha nyumba alafu zidry. Kuna watu wanauliza uzipige pasi pia.
Nikishafua lazima ningoje zikauke, nipige pasi, nirudishe mahali zinastahili kukaa.
So utapiga pasi na pia utazipanga sasa kwa wardrobe or drawer.
Ndio.
Na hiyo sasa unaongeza pesa juu ama watu wataongeza pesa rather.
Wataongeza. Ya kufua peke yake ni tofauti na kufua na kupiga pasi na kuzipanga mahali zinastahilika.
Okay. So all right. So kitu tunafanya as we wind up, nataka tu ukuje huku. Nataka kupita across all of them na Igunza, you'll do the last ones as well. Tuambie tu message yako kwa Wale mayouth ama wenye wanakutazama na wanaona kwamba pengine ni ngumu sana kupata kazi, ni ngumu kujituma.
Kwa kweli ile message niko nayo kwa mayouth, mjitolee na mjikubali. Kwanza maboys wengi weti job jumari unaifanyia, unaona tu kunapita mademu, so unasikia uko afraid ati ule demu au unamkatia, hauwezi fanya hii job. Unadhao at the end of the day ule demu ndiye utampenda, utakaa mpatie nini? Una ene. So hata kutoka hivyo tu, mi nimeshinda kawash, nitakuwai, utabaki hivyo
Utamshinda game.
juu una ene, mi nitakuwai. Isitoshe tena ama dema hivyo tujo hii vako yao wameanza ya kwenda kwa pub kero kero, haileti bidii. Hata hiyo wastop, watu wanaweza kam kwa car wash na wanapata do juu kwa hata wanaenda kusaka do. Ukikuja car wash uhasu upate panchi yako, kwa pub utaenda kufanya nini? Umerudi home, ukimaliza job unaenda home na una relax. So mambo moba utakuwa nayo ya life yako.
Safi, na uambie tu ya mwisho car wash yako iko wapi? Hiyo place unaosha.
Car wash yangu iko Mountain View Kangemi. Yeah.
Sawa sawa. So, Guza, over to you to give their message as well as we wrap up.
Okay, Mzito, tukiwind up, so tutabonga tuna Peter na ule boy wangu mwingine wa mavisu pia atuambia tu message zao za mwisho kabla tu end up show. Peter, message yako kwa mayouth itakuwa nini siku ya leo?
Message yangu kwa mayudhi, ningependa sana sana mayudhi wote wale ambao wanakaa idling, niwaambie kana kwamba maisha kukaa kitako bure ilipitwa na wakati. Huu ni wakati wa yudhi sasa, kila mmoja kuchangamka. Hata tunaona serikali yetu imejitolea pia kuinua yudhi, na kama imejitolea kuinua yudhi, naye mwana yudhi asianze kuinuliwa akikaa, ni ainuke na roho moja na achangamke kufanya maisha yake ya kesho.
Sasa
Manake siku hizi maisha ni mtu ni kuchapa kazi.
true, unasikia maisha ni kuchapa kazi juu hakuna kukaa down ati ungoje nani atakuletea. Na hapa hivi Mzito, utaambiaje mayouth tukikafungaga?
Mimi naambia mayuthi kukaa idle hivi si poa. Afadhali ukitumia juu kila mtu ako na mind work yake, hata kama ni gani unafikiria jaribu. Na hata mimi ni kujaribu, nilijaribu na inaweza make kazi na ikuwe ni job na ni job na ikusaidia badala ya kukaa hivi idle na nini nini, na utajisaidia.
Si ndio? Sasa poa mzae. So will it come to wind up hapa hivi ama ni come closer to where you are?
The last just want to give pia apatie message yako kwa wale my youth na pia the ladies wale watu wanakuona in terms of kutafuta kazi na riziki.
Nataka kuambia kazi ni kazi na usichague kazi. Hata kazi ya nyumba, kazi ya kufua ni kazi. Na utakapopata kazi yoyote yenye unapata, kitu cha kwanza uipende, cha pili uiheshimu. Utafanya hiyo kazi kwa muda mrefu na utafanya itakusaidia zaidi ya hapo. Naambia wenye hawana kazi wasikae tu, wasijaribu kufanya vitu mbaya ati kwa sababu ya kupata pesa. Wajitokeze kwa kutafuta. Unajua kila kitu ukitafuta ndio unaweza kupata. Usikae tu, wajaribu kutafuta, watafanikiwa kwa kupata. Wasikae tu hivyo juu ya maisha imekuwa ngumu.
All right. Sawa sawa.
Safi mzae jo. Willis, tukiwind up tu tusome some zile messages zime come through.
Yes, zile ujumbe zimeingia ujumbe.
Silas, ni Silas mmoja tu tumekusoma jo, amesema watu wakubali kazi zao, kwani riziki itambui ni kazi ipi? #PowerBreakfast. Hata Dennis Njeru pia umesema this is a real hustle, these guys are amazing. My youth wajue jobo za kufanya ni kibao sana, waache kudoze, amedai.
All right, the last two here at Jeff Starboy. Jeff Starboy says, big up kwa mahasla wote kwenye show. You're feeling inspired. We're glad you are. And then kuna Boniface Kilons. Okay, Boniface Kilons 3 saying these guys are really hardworking and God will see them through. And let me just take one more. Kweli mchagua jembe si mkulima, kazi ni kazi. Mama Safi and the Shushaina over there. That is Grace Naftali.
Na hiyo ndio design tuna wind up show ya leo. Tumekuwa ni hustle as always Thursday, #PowerBreakfast, aka breakfast ya power. Hapa ndio si kula, hapa ndio si kunywa, hapa ndio si chapa job, na tunailokio design.
All right, man. Thank you so much. A big thank you for everybody who came through today, for the molded band as well, for the team that came to discuss the gender rights issue, a very important issue as well. Thank you. And of course to Papa Fololo, Asante sana kwa kukuja kwa kuimba Vanity. Vanity. Papa for Lord Daddy Own Music was here. Remember, we still have 2 more tickets left. You need to get on the hashtag Power Breakfast. We changed the question. It's very simple. Just tell us your favorite Daddy Owen song and you get on hashtag Power Breakfast and at Citizen TV Kenya, and we'll give you the ticket. Tickets. We've already given away 3, 2 more left. Now remember, tonight, Opinion Court. Na kesho hapa Power Breakfast. Let me tell you, tomorrow is the day. More fire, man. As you do it, Fridays, we do it big, we do it heavy. So you want to tune in to Power Breakfast tomorrow. We're going to put a short promo online shortly. That is at Citizen TV Kenya, at Willis Raburu, at Patrick Igunza, at Kirigo Ng'arua. And to tell you what it's about, it's all about swag. All right? And if you think about swag and about the Luo Festival, swag, the swagging, the lifestyle, the high class things.
Yeah, man. Jaluo ni gharama.
I mean, tomorrow, I guarantee you we are going all out. So you want to watch Power Breakfast tomorrow again. Until then, my name is Willis Raburu, reminding you as always that successful people look like these people, Igunza, and like you. Have a blessed day.